Asante Mheshimiwa Willy Qambalo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mkandarasi Nipol Group anayefanya usambazaji wa umeme katika mkoa wa Arusha hususan wilaya ya Karatu, kasi yake ya usambazaji ni ndogo sana. Hivi sasa pamoja na kwamba muda wake wa ukandarasi unakaribia kwisha, lakini bado vijiji vingi vya kata za Buger, Kansai na Marariek havijafikiwa na umeme. Nini kauli ya serikali juu ya mkandarasi huyo ambaye anasuasua?
Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Willy, mbunge wa Karatu kama ifuatavyo. Kazi za ujenzi wa mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza zinaendelea na mkandarasi Nipo anafahamu kabisa. Hivi karibuni tulifanya kikao cha wakandarasi wote na kwamba tumewaambia kwamba ifikapo tarehe 30 Juni 2020 mradi utakuwa umekamilika na watakabidhi vijiji vyote vitakuwa vimejengewa miundombinu ya umeme na kazi ya kuwasambazia wateja itaendelea. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa mbunge baada ya kipindi cha maswali na majibu tuonane ili tuweze kuzungumza zaidi, lakini nimthibitishie tu usimamizi unaimarishwa na nimwagize mkandarasi Nipo kwa niaba ya Waziri wa Nishati kwamba azingatie deadline iko pale pale na hautaongezwa muda wote kwa wakandarasi wote nchini, lazima wakamilishe tarehe 30 Juni 2020 ili na uunganishaji pamoja na miundombinu. Asante sana.